Masaa haya ninaomba kwamba tuweze kusimama kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, tuweze kupata ombi ndiposa tuweze kuingia katika kipindi chengine. Tuamini na tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu tupendaye, tunakuja miguuni pako masaa haya jioni. Tuna wingi wa shukrani, maana wewe umekuwa mwema kwetu, umetulinda, umetuhifadhi, na Bwana imekupendeza tena katika jioni hii ya leo Bwana tuweze kufika mahali hapa. Baba wa rehema, nenda katutumie kwa njia ya kipekee. Maneno ambayo yanaenda kunena na watumishi wako Bwana, hebu nenda yakapatie kibali katika nyoyo zetu. Baba wa rehema, tukaweze kuyapokea na kuyafanyia jinsi upendavyo. Zaidi ya yote Bwana, katusamehe dhambi na makosa, ndiposa Bwana tuweze kupata kibali machoni pako. Mtumishi anaposimama katika jukwaa Bwana, kamtumie kwa njia ya kipekee, kamshushe Bwana ili wewe uweze kuinuliwa na jina lako lipewe sifa milele. Tunaomba kwa Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Karibuni nyote.
Na ametupa tena siku nyingine ili tuendelee kujifundisha kumhusu. Na hivyo ndivyo Mungu anapenda. By the way, Mungu anapenda tujifundishe kumhusu. The more we know him, the more we shall continue to worship him and also to go by his word as needed. Lakini unajua tusipomfahamu hatutamheshimu, hatutamcha, hatutaenenda katika neno lake. But if we know God, then tutakuwa tumefanikiwa katika kumjua yeye ni nani, kwenda kama anavyotaka. So tunapojifundisha kumhusu, the better. Anafurahia sana hiyo, anapenda sana hiyo Mungu kwamba wanadamu wajifundishe kumhusu. Asante sana mhubiri aliyekuwa hapa katika kipindi cha maisha ya jamii. Wakati fulani nikiwa nyumbani nikapata mzee mwingine yuko katika fence ya hospitali. Fence haikuwa barbed, sile barbed wire, hapana, ni chain, sijui link, chain link hii ambayo haina miba. Alikuwa amepanda mpaka hapo juu na anapiga mayowe, anasema nimepata mke ambaye kazi yake ni kunizalia watoto wa kike. Analia kabisa, naomboleza kama vile mtu amefiwa. Na shida ni kwamba alitarajia sana kwamba huu wakati mkewe akiwa maternity, akilia hivyo mke wake amejifungua yuko hapo hospitali ndani maternity, analia kwa fence huko nje. Alitazamia kwamba atajifungua mume. Alipopata habari hakufika, alipata tu habari ya kwamba mkewe amejifungua tena msichana. Akakimbia kwa fence, akapanda juu, akaanza kupiga mayowe, na alikuwa ameonja kidogo. Analia kabisa, anasema nimeoa mke bure ambaye kazi yake ni kuzalia wanawake. Nafikiri leo akina baba tumejua kwamba sisi ndio wenye shida. Kwa hivyo usisumbue mama. Mama kama nazaa watoto wa kike, ujue wewe mume ndio determinant factor ya kwamba tunapata mume ama mke. Usisumbue mama. Na tumekuwa tukisumbua wanawake wake wetu sana kwa kuambia mbona unaletea mtoto, nitaoa mke mwingine. Shida si mke mwingine, shida ni wewe. Wewe maybe hujui timing. Muone mtumishi wa kaya na familia akusaidie na timing, ili at least kwa uwezo wa Mungu upate mume. Otherwise nakomea hapo, lakini msiwasulubishe akina mama. Jana tumeangalia pembe ndogo sehemu ya pili, maana tulianza tangu juzi. Jana tukaiangalia pembe ndogo sehemu ya pili, tukamalizana na pembe ndogo. Na kama ilivyo ada katika mambo ya unabii, huwa lazima nikupatie muhtasari ndio tutembee pamoja. Nisipokupatia muhtasari wa jana nitakuacha. Kwa hivyo nataka nikupatie muhtasari ili tutembee pamoja. Juu ya pembe ndogo tulimalizikia vipi? Nipitie tu kwa haraka muhtasari kwa sababu ya muda. Ni kwamba tuliposoma Danieli 7:24 na 25 kuhusu pembe ndogo, tulikuja na vidokezo 7 ambavyo vinne niliviangalia juzi na vitatu nikaviangalia jana. So nataka nivipitie kwa haraka, maana sasa tunavyo katika kichwa. Nataka kuvipitia vyote 7 haraka haraka ili tuweze kujenga mada katika fundisho la leo. Kidokezo cha kwanza kilisema pembe ndogo atajitokeza miongoni mwa pembe 10 zile zilizotokea kwa ule mnyama wa nne. So ni kweli tuliona kwamba historia inasema baada ya pembe zile 10 kusimama, England, Spain, Portugal, France, Italy, Germany, Italy, Vandals, Heruli na Ostrogoths. Ziliposimama baadaye pakazuka sasa kautawala kengine ambako hako kalizuka tofauti kabisa na wale 10, nako kalikuwa na mfumo wa dini na serikali, lakini sana sana ilikuwa imelemea upande wa dini. Na namba 2, kidokezo kikawa different from previous horns. Hii pembe ilikuwa tofauti kabisa na zile za kwanza 10 kwa sababu ilizuka ikiwa na mfumo wa kidini zaidi ya wa kisiasa kama zile zingine. So hiyo ikawa ni kweli, unabii ukathibitisha kwamba hapo hapo Rumi palizuka kautawala ambako kalitofautiana na zile 10 ambazo zilikuwa sana sana ziko kisiasa. Kisha kidokezo cha tatu kikasema alikuwa ang'oe tatu za kwanza. Anapozuka huyu mdogo anang'oa pembe tatu za kwanza. Tukasema ni kweli. Heruli iling'olewa 493 AD. Heruli iling'olewa 493. Vandali nayo ikang'olewa 534 AD. Alafu mwisho Ostrogoths ikang'olewa mwaka 538 AD. Kwa hivyo tunaona kabisa historia na Mungu vinaingiliana sawa sawa kabisa. Historia imetoa mpaka miaka imetoa hizo tawala zilipoangushwa na pembe ndogo, lakini Biblia imesema tu atakapozuka atang'oa watatu. So historia imethibitisha kwamba ni kweli. Kwa hivyo hayo mambo yanaenda hivyo. Na by the way, kung'olewa kwa hizo tatu ilikuwa ni kung'olewa kabisa. Kumbuka kung'olewa kabisa. Ndio maana saa hii husikii kuna Heruli, Vandali wala Ostrogoth. Kwa kizungu tunasema it made them instinct, yani waliondolewa kabisa kabisa, walifutwa katika uso wa dunia. Kwa hivyo hawako tena. Number 4, kidokezo kilisema atazungumza maneno kinyume cha Mungu, na hiyo tuliona kabisa. Tuliona vile ambavyo wanasema kinyume na maandiko, wanasema kinyume na Mungu. Hata kuna uombaji wa watakatifu hapo ambapo watu waliokufa hawawezi kuombwa, lakini hao wanasema inawezekana. So hiyo inaonyesha kweli wanazungumza kinyume na maandiko ambayo ni kinyume na Mungu. Namba 5, persecute saints ama kutesa watakatifu, tukaona ni kweli pembe ndogo ilitesa watakatifu takriban nusu milioni ya Wakristo wa kweli waliuawa na Rumi hii ya pembe ndogo ambayo ni Rumi ya kiroho, Rumi ambayo inaitwa pia ni kanisa la Kikristo, lakini iliua Wakristo wa kweli takriban nusu milioni waliuawa. Kisha kidokezo cha sita akasema kuazimu kubadilisha majira na sheria. Majira ni time. So tukaona wameondoa majira ya utakatifu wa Sabato wakayahamisha hayo majira wakayapeleka kwa siku nyingine ambayo ni siku ya kwanza ya juma. So walijaribu kubadilisha majira pia. Alafu pia tukaangazia mambo ya sheria, tukaona ni kweli wameanza kubadilisha hata sheria za Mungu, wanaziweka visivyo ili kusuit mambo yao. Tukaona sheria ya kwanza yao ni sawa sawa na ile ya Mungu ya Biblia, lakini anapofika sheria ya pili wameiondoa sheria ya Mungu ya pili, maanake inawashtaki kwa njia moja, kwa sababu ya baadhi ya sanamu sanamu zilizo pale ambazo washiriki wa kanisa hilo wanakwenda na kuzifanyia ibada na mambo kama haya. So wameondoa sheria ya pili, maanake inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au chini majini au duniani, msivisujudie wala kuvitumikia, kwa sababu mimi ni Mungu mwenye wivu, nipatilizaye wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha hao wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hivyo hiyo inawahukumu. So wameondoa kabisa. Sasa wameondoa, zimebaki 9. Tunafanya nini? Basi kama ni hivyo, tunagawa ya 10 ziwe 2. Sehemu ya kutamani mali ya jirani tunaifanya ni sheria, na sehemu ya kutamani mke pia tunaifanya ni sheria. Hizo zinakuwa ni 2 na namba 10 ya sheria inaingia. Kwa hivyo hiyo imeonekana dhahiri hivyo. Kipengele cha mwisho na cha saba kilitupatia kijasho chembamba kidogo, maanake tuliingia kwenye mahesabu ya kiunabii ambayo inasema waliweza kutiwa mikononi, watakatifu walitiwa mikononi mwake kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Hizo ni nyakati tatu na nusu. Hiyo ni miaka mitatu na nusu. Labda unashangaa inakuwaje wakati nyakati ni nyakati mbili na wakati nyakati mbili na nusu wakati, nyakati inakuwaje mwaka, wakati unakuwaje mwaka? Hiyo nitakuelezea vizuri ikiwa nitapata nafasi ya kuendelea na unabii huu. Lakini kwa kidokezo tu kifupi nimepata kutoka katika Daniel 4:32.
Daniel 4:32 ukisoma utaona mfalme Nebukadreza alitolewa katika himaya yake ya utawala na akakaa nyikani kama mnyama akila nyasi na kumea makucha na manyoya kama mnyama kwa nyakati saba. Hiyo ni Daniel 4:32. So nyakati hizo saba anaenda katika historia ambayo sasa sitakuelezea manake sina time hiyo, lakini ukienda Google utaona Nebukadreza alitoka katika utawala wake kwa miaka 7. Historia inasema miaka 7, lakini Biblia imeita nyakati 7. Kwa hivyo tunapopata wakati, nyakati mbili na nusu wakati, tunapata wakati ni mmoja, nyakati mbili ni mbili, so moja na hizi mbili zinakuwa tatu, na nusu wakati inakuwa ni nusu mwaka, so tunapata miaka mitatu na nusu. Kisha tunabadilisha iwe ni siku ngapi hizo miaka mitatu na nusu. Nachukua mwezi wa siku 30 mara 12 upate mwaka mmoja una siku ngapi? 360. Kwa sababu nyakati tatu una multiply by 3, hizo 360 inakuletea 1080. Kisha kuletea 1080 nusu mwaka ni siku 180, ukiongeza kwa 1080 inakuletea 1260. Kisha unaangalia pembe ndogo alitawala vizuri kwa muda gani? From 538 AD mpaka 1798. Chukua 1798 minus 538 inakuletea 1260 years. Kwa hivyo tunaenda katika principle ya unabii ya kubadilisha mwaka kwa siku, mwaka kwa siku. Naenda Hesabu 14:34 au Ezekiel 4:6, unapata hesabu hiyo inakuambia siku inahesabiwa mwaka. So zile siku 1260 zinabadilika kiunabii, zinakuwa miaka 1260 ambayo ndio pembe ndogo ilitawala from 538 AD to 1798 AD. So ikaingilia sawa sawa namna hiyo. Hiyo ni nakupatia tu muhtasari wa jana ili tuweze kwenda pamoja. Sasa basi, ili tuweze kuendelea bila matatizo katika siku ya leo, hebu niwakumbushe kitu. Ili tulipate fundisho la leo, nataka niwakumbushe kitu. Ili Mungu alete fundisho lake ama alete unabii na kupatia vidokezo vyenye kina zaidi, anabadilisha fumbo. Anabadilisha fumbo. Pastor, unasema nini? Nasema hivi. Mungu alimpatia Nebukadreza fumbo la sanamu, lakini ili atupatie kina na undani wa unabii huo wa sanamu ya Daniel 2, akabadilisha fumbo, akatupatia wanyama. Na wanyama wale unakuta sasa waliwekwa vidokezo fulani ambavyo havikuwa kwa sanamu. Maana kwa sanamu hapa kuwekwa mabawa, lakini sasa unapokuja kwa wanyama kuna mabawa yaliwekwa, ulipokuja kwa wanyama kuna vichwa viliongezwa juu ya wanyama wengine, na hata kuna pembe zilipatikana kwa wanyama wengine. So hivyo ni vidokezo vya ziada ambavyo Mungu anavitoa kwa kubadilisha fumbo kutoka kwa sanamu alete kwa wanyama, ili aeleze vitu ambavyo havingeelezeka kwa uwazi kwa sanamu, maanake ina uhaba wa vitu. So Mungu anaweza kuzicheza karata zake vile apendavyo, ili mradi awasilishe ujumbe wake nyumbani. Kwa hivyo hicho ndio kitu nataka nikukumbushe leo. Sasa hilo likiwa akilini, sasa nataka nikuambia kwamba Mungu pia ametupatia tena fumbo nyingine ili kutuelezea kina zaidi cha pembe ndogo. Mungu anatupatia mfumbo lingine ili kutupatia kina zaidi cha pembe ndogo. Ameona pembe peke yake haitaleta vitu bayana, haitaleta vitu wazi. Kwa hivyo sasa anataka atuletee fumbo jingine ambalo litapanuka zaidi na litatupatia vidokezo vya kina vya kutusaidia tuelewe pembe ndogo zaidi ya vile tungeelewa tu ikiwa ni pembe peke yake imesimama pale. So hiyo ndio kitu ambayo ningependa uweze kukumbuka. Sasa kumbuka pia kwamba Mungu anacheza na karata zake. Anataka pembe ndogo leo aipatie fumbo la mnyama. Pembe ndogo anataka kuipatia fumbo la mnyama ili aielezee vizuri. Na usisahau Mungu hajakosea, manake pembe katika Daniel 7:24 ni mfalme, na mnyama pia kwa mujibu wa Daniel 7:17 pia ni mfalme. Kwa hivyo Mungu anacheza na karata zake, anacheza na karata zake, anatumia kile anachotaka kulingana na vile anaona ni sawa. So hili sasa likiwa akilini, hebu sasa na tuangalie huu mfumo mpya ambao Mungu ama fumbo jipya ambalo Mungu amelipatia pembe ndogo, ambalo kichwa cha leo kinasema pembe ndogo, inasema pembe ndogo inafanywa kuwa mnyama. Pembe ndogo inafanywa kuwa mnyama. Msomaji, Ufunuo 13.
Ufunuo 13
Ya, nisome fungu la kwanza.
inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Hey. Hey. Ah. Wa. Hilo ndilo fungu la kwanza katika Ufunuo 13. So kwa msikilizaji wangu mzuri anaelewa huyu mnyama ni pembe ndogo. Huyu mnyama ni Rumi ya kiroho. Sisahau hiyo, pembe ndogo ni Rumi ya kiroho. Ni kanisa hili. So huyu mnyama anaonekana ana vitu vifuatavyo. Kwanza, anatoka baharini. Pili, ana pembe 10. Tatu, pembe zake zina vilemba, kwa kizungu crowns, crown kama ile ya mfalme. Alafu nne, vichwa vyake ni 7 vyenye majina ya makufuru. Sasa nataka nianze moja baada ya nyingine, nielezee taratibu ndio tuelewane. Sasa huyu mnyama anaonekana anatoka katika bahari, na kama wewe ni mwanafunzi mzuri wa unabii utakumbuka kwamba hii bahari haijachafuliwa na upepo. Kama ni mwanafunzi mzuri wa unabii, hii bahari anayotokea mnyama haijachafuliwa na upepo. Hebu msomaji nipeleke tena ili watu wa Mungu wapate tofauti ile bahari Danieli aliiona, wanyama wanne wakatoka, ilikuwa imechafuliwa na upepo, na hii ambayo haina upepo. Anza tu ile fungu la 13:1 peke yake.
13:1.
Aha.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ah. Asante sana. So huyu hajatoka mahali kuna upepo. Kwa wanafunzi wazuri wa unabii, upepo kwa mujibu wa Yeremia 49, upepo ulikuwa unamaanisha vita. Sasa bahari mahali kuna watu, okay? So kama huyu anatoka tu kwenye bahari na hakuna upepo, ni kumaanisha ni utawala unaochipuka bila vita vyovyote kupiganwa. Na ni kweli pembe ndogo hakupigana vita yoyote. Wale ambao walikuwa hapa tangu juzi nikielezea pembe ndogo, ni kwamba automatically baada ya zile falme 10 kujitokeza, pembe zile 10 zilizo katika ule kichwa cha ule mnyama wa nne, pembe ndogo ikajitokeza miongoni mwao. Hiyo ilikuja kwa njia tu ya ajabu, pole pole. Na tukaona vile Konstantino aliconvert akaingia katika kanisa akawa Mkristo bila vita, bila vita. Alafu alipoingia akawa Mkristo kwa mamlaka yake kama mfalme, akaanza kuleta civil, vitu vya kisheria ndani ya kanisa, na akaanza kuleta sheria ndani ya kanisa. Kwa njia hiyo automatically kanisa hiyo ikaanza. Wale waliokuwa watakatifu wa kweli na waaminifu walipoangalia mambo yanaendelea katika kanisa, akasema hapana, hii mikorogo mfalme ameleta haihalisi mambo ya Mungu, wacha tutoke. So unaona anaingia tu bila vita swiftly, na polepole anapoingia, inapofika mwaka 321 AD anaweka sheria kwamba watu wote wapumzike siku ya Jumapili, isipokuwa wakulima wanaweza kwenda kulima ikiwa ni inawapasa kufanya hivyo. Kisha inapofika mwaka 364 AD, viongozi sasa wa kanisa hilo ambalo sasa limeanza kushika mizizi sasa linaweka sheria katika mwaka 364 na kusema sasa tunaitambua Jumapili kama siku takatifu ya ibada. Unaona, hakuna vita, pole pole imeingia na inasimama. Kwa hivyo inakubalika unabii na kusema kweli, mnyama huyo alitoka tu mahali kuna bahari bila upepo kuvuma. Huo ndio uzuri wa unabii na urahisi wa unabii. Sasa nataka tuangalie, nisomee katika Ufunuo 17:15 ili tuone hiyo bahari hiyo mnyama anatoka inaelezwaje.
17:15. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Yale maji uliyoyaona, jamaa, makutano, mataifa na lugha. Hivyo vyote vinahusu watu. Jamaa ni families, hizo zinahusu watu. Makutano ya watu. Nations ni za watu, lugha ni za watu. So anamaanisha alitokea mahali kuna watu. Hawangetokea mahali hakuna watu. There must be people for a kingdom to come up. So alitokea mahali kuna watu. So hiyo point ya kwanza, coming out from the sea, tumeimaliza. Alitokea baharini na hakukuwa na vita, na bahari ni watu. Haya, twende katika point ya pili. Ana pembe 10. Ana pembe 10.
Nisomee msomaji, tuwakumbushe tu watu wa Mungu katika Ufunuo 17 12a. 12a ni sehemu ya kwanza peke yake, hilo fungu itatosha kutupatia pembe ni nini.
Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10.
Asante sana. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10. Sasa nataka nikupatie kidokezo ambacho labda kingekukanganya kama singekwambia. Pembe 10 hizi za huyu mnyama wa Ufunuo 13 sio pembe 10 za mnyama wa Danieli 7:7. Wacha nijirudie tena. Pembe 10 za Ufunuo 13 si pembe 10 za Daniel 7:7. Hizi si pembe 10 za utawala wa Rumi hizi. Nataka tuelewane. Pembe 10 za Rumi ni kina England, Spain, Portugal, Germany, France, Italy, Switzerland, Vandals, Heruli, Ostrogoths. Hizo. So hizi si hizo. Now tunaangalia pembe zingine kabisa hapa. Maana ukumbuke zile zilijitokeza kwa mnyama wa nne ambaye ni utawala wa Rumi ya kikafiri, ya kipagani, yenye kuabudu miungu. Hizi ni pembe ndogo sasa, kale kapembe kadogo kalikojitokeza katika Rumi kamefanywa mnyama, nako kana pembe zingine 10. Sio kama unanielewa hapo. Kwa hivyo hatuzungumzii pembe 10 za Daniel 7:7, tunazungumzia pembe 10 za Ufunuo 13 fungu la kwanza, ambazo sasa ni pembe ndogo imefanywa kuwa mnyama, na huyo mnyama pembe ndogo sasa naye ana pembe zingine 10. Tuelewe hivyo. Na tutapatana tu. So pembe hizi 10 ni wafalme 10 ambao watajitokeza juu ya pembe ndogo ambayo imefanywa mnyama sasa. Nikikuelezea nafikiri utaelewa. Imefanywa mnyama sasa. Kuna tena tawala zingine 10 zitajitokeza hapo. Haya, sasa acha tuende pointi ya tatu. Na juu ya hizo pembe 10 kulikuwa na vilemba 10. That is crowns. Sasa msomaji, ili watumishi wa Mungu waelewe kile tulikuwa nawaambia juu ya pembe 10 hizi si zile za Danieli, twende katika Ufunuo hiyo 17, nisomee fungu la 12 lote.
Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado.
Hebu rudia, ambao
Hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama mfalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Very good. Hizi pembe 10 nazizungumza sasa zitakazojitokeza juu ya pembe ndogo iliyofanywa mnyama, ili tuielewe sasa, ni wafalme 10. Ndio maana hizo pembe zake zina crowns, taji. Sasa hawa wafalme 10 hawajapokea mamlaka bado. This is in the future. I'm now talking in the future. Zile pembe 10 za Daniel 4, Daniel 7:7 hizo zimepita. It's now a history. But now I'm talking about 10 horns which hazijapata mamlaka bado. Hizo zitakuja siku za usoni. Sasa nafikiri umepata tofauti ya pembe zile na pembe hizi. Sasa hawa watapokea mamlaka pamoja na huyu mnyama. Meaning watatembea pamoja na pembe ndogo. Wacha zile zingine ambazo tatu walikataa zikang'olewa. Hawa sasa 10, wote 10, hakuna atakayeng'olewa. Maandiko amesema watatawala pamoja na huyo mnyama. Kwa hivyo unapata pia tofauti nyingine kwamba hizo si hizi, zile zilikuwa zingine na hizi zingine. Naona sasa. Na ukiendelea kusoma hapo utakuta wanasema watakuwa na shirika moja kabisa na mnyama, watatembea pamoja na huyo mnyama ambaye sasa ni pembe ndogo, na hawataweza kukosana. Kwa hivyo hiyo inazungumzia hivyo, ni pembe za wafalme watakaokuja siku za baadaye. Sasa hivi tuangalie kidokezo cha 4 ambacho tumekipata katika Ufunuo 13 fungu la kwanza. Bado tuko Ufunuo 13 fungu la kwanza, naangalia vidokezo tulivyopata pale. Katika 4, kidokezo cha 4 ni kwamba juu ya vichwa hivyo kuna majina ya makufuru. Sasa hapa pata jinyama, hili ni jinyama ambalo lina vichwa 7. Umbo ni moja, umbo ni moja, lakini unapokuja kwa vichwa viko 7. Na katika hivyo vichwa 7 ndio kumeota vipembe pembe pembe mpaka zimefika 10. Hilo linyama lilikuwa namna hiyo. Sasa hivi vichwa 7 vina majina ya makufuru. Majina ya makufuru maana yake ni nini? Twende katika Google. Google imenisaidia by the way. Google imenisaidia sana.
Acha tuende katika Google. Nime Google neno nikasema meaning of blasphemy, meaning of blasphemy, na ikaniambia hivi: blasphemy in a religious sense, na kweli religious sense maana yake sasa tunazungumzia mambo ya Mungu. In a religious sense refers to great disrespect shown to God or to something holy or to something said or done that shows this kind of disrespect. Kwa Kiswahili, makufuru katika mtazamo wa kidini unamaanisha kukosea heshima Mungu au chochote kilicho kitakatifu, au kusema au ama kutenda chochote kinachoonyesha kutoheshimu uungu. Hiyo ndio blasphemy. Kwa hivyo tayari unapoangalia huyu mnyama ambaye ni pembe ndogo na vichwa vyake saba, majina ya makufuru ni kumaanisha kama tulivyokwisha kuona tangu juzi kwamba ameanza kuongea kinyume na Mungu, hiyo kukufuru Mungu. Ameanza mpaka kufanya vitu visivyoeleweka, amebadilisha sheria na majira ya Mungu. Hivyo ni vitu kinyume na Mungu vile tumeelezewa kuhusu blasphemy na Google. Ni kumaanisha hivyo vichwa, ambapo kichwa kwa mujibu wa Ufunuo ni mfalme. Kumbuka tulipokuwa tunaangalia vile vichwa vinne vya ule chui, tulikupatia fungu katika Ufunuo 17 vichwa, na tukaona kwamba kichwa kinasimamia mfalme. So huyu pembe ndogo ambaye amefanywa mnyama sasa, tena juu yake pana vichwa saba ambavyo ni aina ya wafalme tena watakaozuka pale juu. This is becoming a bit complicated. Unabii sasa unakuwa so watakuwa wafalme wengine saba ambao watashirikiana ama watakuwa katika yeye, na katika hao wote watakuwa na tabia moja ya kumkufuru Mungu, kukufuru, kukufuru na kukufuru. Kwa hivyo yani pembe ndogo ni kujawa na makufuru tu, na vitu vyake vyote ni makufuru, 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 yaani kuongea kinyume cha Mungu na kutenda kinyume na vile Mungu anataka. So vichwa hivyo saba vimejaa majina ya makufuru. Sasa nataka tuende katika Ufunuo 13 fungu la pili. Tulikuwa tunaelezea Ufunuo 13 fungu la kwanza, sasa nataka tuelezee Ufunuo 13 fungu la pili. Nisomee msomaji.
13:2. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui,
Sasa nataka usikize vizuri. Huyu mnyama Ufunuo 13 mwenye vichwa saba na pembe 10, umbo lake, the body ilikuwa ni ya chui. Endelea.
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Miguu haikuwa ya chui bali ikawa ni ya dubu,
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
na mdomo wake ndio utazama ni kama wa simba, si kama wa chui.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Yule joka Wow. Huyu mnyama tunamzungumza ambaye ni pembe ndogo, Rumi ya kiroho ambayo imejitokeza baharini bila vita, yenye vichwa saba, pembe 10 zenye vilemba, mwili wake ni wa chui, miguu ni ya dubu, mdomo ni wa simba. Ni nini unaona? Ni nini unaona? Automatically kama ni mwanafunzi mzuri wa unabii, unaona anachukua combination ya wanyama wa Daniel 7. Daniel 7 tulikuwa na chui ambayo ni utawala wa Alexander the Great, Greece. Daniel 7 tulikuwa na dubu, utawala wa Medi na Waajemi. Daniel 7 tulikuwa na simba, utawala wa Babeli. So utakuta mnyama sasa amechanganya hawa wanyama wote. Sasa nataka nikupe tu kidokezo kwa haraka kwa sababu ya muda. Hata na mafungu mengi nimeandika lakini sitayasoma kuprove ile ninasema kwa sababu ya muda. Nitaka njoo pembeni nitakwambia, nitakuonyesha mafungu. Nataka tu kuambia kwa ufupi, huyo mnyama ambaye ni pembe ndogo kuchanganya hawa wanyama wengine aliashiria hivi. Chui. Chui ni very cunning. Chui ni mjanja sana. Ni mjanja sana. So pembe ndogo akiwa kama mnyama ana ujanja mwingi sana, amechukua tabia ya chui. Alafu unapokuja miguu ya dubu, dubu anajulikana kama ferocious and cruel animal. Yeye very cruel. Huyu pembe ndogo sasa amefanywa mnyama, roho yake ina tabia ya udubu, very cruel.
Alafu napokuja kwa simba, simba anafananishwa na utawala wa kichwa cha dhahabu cha sanamu ambao ni utawala wa Babeli. Pride. Pride ndio iligubika utawala wa Babeli. Hata pride ama kiburi kilimfanya mfalme Nebukadnezar asukumwe porini akakae huko kama mnyama kwa miaka 7. Pride. So utawala huu pia una tabia ya pride. So unapoona hizi zimechukuliwa na huyo mnyama zote, anachukua tabia za hao wanyama na hizo falme vile zilivyokuwa very cruel, ingine ni very cunning, kama Alexander the Great aliweza kuangamiza jeshi la 250,000 la Wamedi na Wajemi akiwa tuna jeshi la 50,000. So alikuwa very cunning, mjanja na alielewa mambo. So hii pembe ndogo ambayo sasa ni Rumi ya kiroho ni janja, tena ni katili. Katili si mliona vile aliua watakatifu, katili. Alafu namba ya mwisho very proud, manake hiyo iko sawa. So hiyo ni kwa ufupi kwa sababu ya muda. Kidokezo cha 4 ambacho ni cha mwisho katika Revelation 13:12 ni joka kampa uwezo. Joka ni nani? Nenda kasome Ufunuo, hatutasoma. Kasome Ufunuo 12, usome fungu la 7 mpaka la 9. Utapata kwamba joka ni shetani na ibilisi. Kwa hivyo mamlaka ya pembe ndogo ambaye sasa ndio huyu mnyama mwenye maumbo mbalimbali, mwenye vichwa 7 na pembe 10, mamlaka yake ukitaka kuyapata vizuri amepewa na shetani mwenyewe. Nitakomea hapo kwa leo. Mungu atusaidie ili tuweze kufahamu huu nabii na tutoroke na mapema kabla hatujachelewa. Bwana atubariki. Simame kwa ombi. Utukuzwe Mungu kwa kutufunulia sasa leo mafumbo yenye kina tena mazito. Tusaidie tuweze kuelewa unabii huu ili tuelewe hatari ambayo iko. Ikiwa kanisa la Kikristo Mungu linajulikana kama kanisa la Kikristo na limepewa mamlaka na shetani mwenyewe, liko duniani, tutaponea wapi? Tutaponea wapi? Mungu tupe macho ya kiroho ili tuweze kuona, na baada ya kuona haya tuweze kuepuka na mapema kungali mapema. Jina lako litukuzwe kwa kutufahamisha haya, ni katika Yesu tunaomba. Amen.